Visa vya mauaji ya wanawake hapa nchini vimezidi kukithiri kwa kiwango kikubwa, huku serikali na mashirika mbalimbali yakizidi kukashifu visa hivi. Kwa mfano, shirika la dunia la visa vya mauaji na unyanyasaji wa wanawake lilionyesha jinsi visa hivi vimekithiri hapa nchini. Ripoti hiyo inaonyesha Kenya ni mojawapo ya nchi ambazo zina visa vingi vya mauaji na unyanyasaji wa wanawake. Ripoti ya Open Africa inaonyesha asilimia 84 ya wanawake waliuawa kati ya Januari hadi Oktoba mwaka 2019 na wapenzi wao. Kaunti za Nairobi, Kiambu na Nakuru zinaongoza kwa visa vya mauaji ya wanawake penzi lao linapogeuka shubiri. Mwaka 2018 aliyekuwa mwanafunzi wa chuo kikuu cha Rongo Sharon Otieno alipatikana akiwa ameuawa Kondele, kaunti ya Kisumu. Inadaiwa Sharon alinajisiwa kabla ya kuuawa na gavana wa Migori Okoth Obado na washukiwa wengine wakati penzi lao lilipogeuka shubiri. Kesi hiyo bado inaendelea kotini. Mwaka huo huo Monica Kimani alipatikana akiwa ameuawa nyumbani kwake Limuria Gardens, Kilimani. Inadaiwa aliuawa baada ya mzozano wa mapenzi. Washukiwa Joy na mwanahabari Jackie Maribe waliachiliwa kwa dhamana na hatima ya kesi hiyo haijulikani. Aprili mwaka 2019 aliyekuwa mwanafunzi wa chuo kikuu cha Eldoret Ivy Wangechi aliuawa na Naftali Kinuthia baada ya mzozano wa mapenzi. Naftali aliachiliwa kwa dhamana na hatima ya kesi hiyo bado haijulikani. Mlinzi wa magereza Pauline Wangari aliuawa Mei mwaka 2020 katika kaunti ya Murang'a kwa kile kinachodaiwa ni mapenzi yaligeuka shubiri. Mshukiwa Joseph Ochieng alikiri kuhusika kwenye mauaji hayo. Polisi wanamzuia Meja Peter Mugure ambaye ni mshukiwa mkuu wa mauaji ya Joyce Syombua na watoto wake wawili Prince Michael na Shanish Maua. Oktoba mwaka uliopita mwanariadha Agnes Tirop alipatikana akiwa ameuawa kaunti ya Elgeyo Marakwet. Inadaiwa kifo chake kilisababishwa na mzozano wa mapenzi kati yake na mchumba wake. Mkufunzi wa mitindo ya maisha Grace Oguda ananieleza kuwa kuna mambo mengi huchangia mauaji yanayoletwa wakati mapenzi yanageuka shubiri.
We also have to get to the cause root of why this is happening, because things just don't, these are just symptoms of deeper issues. We need to look at our society. People are under a lot of pressure. We are seeing mental health being such a big issue lately. People are tipping over the edge. There's really high stress levels. And sometimes what causes somebody to tip over the edge is relationships. In relationships, all those things that have been suppressed for years can show up, because I think as human beings, it's in relationships that we find solace. And if we look at most of the cases, you will see it's relational. It's not just somebody woke up and picked a random person and killed them. It tends to be relational. So there is a kind of rapport that has taken place that has gone pear.
Je, ni nini kinachangia ongezeko la visa vya mauaji ya wanawake hapa nchini? Na je, kuna uhamasisho wa kutosha kwa vijana ili kukabiliana na changamoto za kimapenzi? Nilipata nafasi ya kuzungumza na askofu wa kanisa la Kianglikana Charles Muturi na alikuwa na haya ya kusema.
Mean when you are angry, you just go and kill. Who doesn't become angry in one way or the other? Even myself. Is there no self-control in your life? Because if there is self-control, you shall not get involved in all these issues. You shall not.
Utafiti unaonyesha kwamba vifo vinavyosababishwa na uhusiano wa mapenzi si jambo linalofanyika ghafla. Sababu ambazo zinachangia wanawake kuuawa mambo yanapokwenda mrama ni talaka, woga wa kutelekezwa, udanganyifu wa kidini, magonjwa ya kiakili na kukosa uhamasisho wa kutosha. Kinachosikitisha ni kuwa asilimia 84 ya wanawake waliuawa kwa kipindi cha miezi 9. Inaonyesha kuwa swala hili halijavaliwa juga vizuri hapa nchini. Kinachosubiriwa ni mikakati ambayo serikali na mashirika ya kupambana na visa vya mauaji ya wanawake itafanya ili kuzuia visa hivi ambavyo vimekithiri hapa nchini. Kagunda Kelvin, makala spesheli ya wanawake na mapenzi ya mauti.